Bismillahi rrahmani rrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wa sallallahu ala sayyidina wa habibina wa shafi'ina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wapendwa watazamaji popote pale mlipo duniani, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema katika kitabu chake, waqada rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bilwalidaini ihsana, Mola wenu amehukumu ya kwamba msimwabudie mwingine ambaye siyo yeye, na wazazi wawili muwatendee yaliyokuwa ya mema. Imma yablughanna indaka alkibara ahaduhuma au kilahuma fala taqul lahuma uff, pindipo watakaokuwa watu wazima mmoja wao au wote wawili, basi usiwakemee wala usiwaambie neno la uf au ah. Mwishoni Allah akasema, waqul rabbi wakhfidh lahuma janaha dhulli min arrahma, na wanyenyekee kwa mbawa za unyenyekevu tena kwa huruma. Waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na umwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kusema, ewe Mola wangu warahamu kama walivyonilea utotoni. Bila shaka wazazi wana nafasi kubwa katika maisha yetu, wao ndio sababu ya sisi kuwepo baada ya Allah jalla jalaluhu. Kwa hivyo kuwaenzi na kuwatukuza wazazi inakuja katika kumtii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pale Mtume Muhammadin alipotuelekeza katika hili na akasema sallallahu alaihi wasallam, ridha rabb min ridha alwalidain, ridha ya Mola wetu Subhanahu wa Ta'ala inapatikana katika kuhakikisha kwamba umeridhisha wazazi wako wawili. Na maana ukifunga mlango wa kuridhisha wazazi wako wawili, basi umefunga mlango wa kuridhiwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Leo tutaishi na kisa kizuri katika malengo haya haya ya kuweza kutii wazazi wetu wawili, ili tuhakikishe kwamba tunafika siku ya Kiyama tukiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameturidhia kupitia ibada nzima, ibada njema, ibada tukufu ya kuwatii wazazi wetu wawili. Kisa chenyewe ndugu zangu Waislamu kimeanza pale mmoja katika mababu kongwe, babu kizee mmoja alionekana katika moja ya vyuo vikuu katika mtihani wa mwisho, mtihani wa final, akifanya mtihani pamoja na vijana wanaofanya mtihani katika mtihani wa final, mtihani wa mwisho wa mwaka. Jambo ambalo liliwashangaza sana vijana. Kila mmoja wakati anajaza mtihani wake alishangaza sana, imekuwaje leo kuna babu kizee, babu kongwe amekuja kufanya mtihani pamoja nasi? Mwisho wa mtihani, walipomaliza kujaza mitihani yao, mmoja kati ya vijana au mmoja kati ya wanafunzi alikwenda kumuuliza mzee wetu huyu, imekuwaje ukawa wewe umri au mzee katika umri kama huu umekuja kufanya mtihani pamoja nasi? Akasema, mimi kisa changu ni kirefu, lakini nitakufupishia ili upate mawaidha, na mtazamaji vile vile zingatia majibu ya huyu babu, huyu mzee, ili upate kupata mazingatio yalikuwa makubwa kupitia kisa chake. Anasema, mimi ni baba ambaye nimezaa watoto ambao nimewakuza, nimewalea, nimewasomesha kwa taufiki ya Allah jalla jalalu. Wamekuwa wao kila mmoja ana mke wake, ana nyumba yake, mwenye gari lake, na kila mmoja ana kazi nzuri kuliko mwenzake. Siku moja watoto wangu hao walikaa au walikuja kunitembelea nyumbani, wakakaa katika kikao wakijadili jambo hilo, jambo ambalo walikuwa wanalijua wao, kila mmoja anachangia, kila mmoja anasema chake kwa kufuatana na ujuzi au elimu aliyokuwa nayo kuhusu jambo lile. Sasa mimi kama baba yao nikawa nalijua kidogo kwa mbali ukaribu kwa lile jambo ambalo wanalolijadili, wanalolizungumza. Kwa taarifa, anamwambia huyu babu, anamwambia huyu mwanafunzi, mimi ni mtu ambaye sijawahi kuingia shule, sijawahi kuingia darasa moja, mtu sijasoma, lakini nimelea wanazuoni, wanasayansi wakubwa katika jamii ambao wenye kutegemewa, na kila mmoja ana kazi nzuri kuliko mwenzake. Sasa anasema katika majadiliano yao yale watoto wangu walipokuwa wakizungumza, mimi nikasema hili jambo kama nalijua, najua mtu unaweza, sio kama utakuwa jahili moja kwa moja, utakuwa unajua. Akasema nikatia mchango wangu pale, nikachangia kwa maneno yangu mawili matatu. Mmoja katika watoto wangu, mmoja katika wanangu akaninyamazisha kwa namna fulani au nyingine, akasema, baba, haya ni mambo ambayo wewe labda huyajui, yani mambo ya kisayansi, mambo ya inatakiwa watu wamesoma. Alitumia lugha fulani ambayo ina maana hii, mpendwa mtazamaji, jambo ambalo lilimuuma sana. Neno dogo kwa mtoto lakini limemuuma sana. Ni sawasawa na huyu mtoto amemwambia babake, baba wewe ni jahili ambaye haujasoma, haujui chochote. Yeye ndo aliyewalea, yeye ndo aliyewakuza, yeye ndo aliyewasomesha, yeye ndo kwa sababu ya wao kupata maisha mazuri kama haya. Sasa anasema huyu babu, toka siku hiyo niliamua kuanza kusoma Nikasoma kuanzia masomo ya watu wazima, Nikasoma nikasoma mpaka leo nimefika chuo kikuu. Kwa nini? Ili siku fulani watoto wangu wapate kunipa ruhusa ya kuzungumza nao. Ni zingatio la namna gani, wapendwa wafuatiliaji, wapendwa watoto, ambaye bado baba yako yu hai, mama yako yu hai, unamtreat, unaishi vipi na mzazi wako? Je, unamkemea? Ikiwa Allah mtukufu amesema wala taqul lahuma uffin, wala usiwaambie ah, usiwaambie uf. Ni neno ambalo lina herufi mbili katika lugha ya Kiarabu kama vile lina herufi mbili katika lugha ya Kiswahili. Ah ni ah, na ikiwa huku kwa Kiarabu alif na fe, uffin. Ikiwa Allah mtukufu amelifanya neno la kuambia wazazi wako ah ni dhambi miongoni mwa madhambi makubwa kabisa, itakuwaje kumwambia mzazi wako kwamba wewe hujasoma, au kwa lugha ambayo ina maana hii, wewe hujasoma, haya maneno huwezi kuyaelewa, tunazungumza nini? Itakuwa vipi ndugu yangu Muislamu? Kwa hiyo tuchunge ndimi zetu tunapozungumza na wazazi wetu, tuchunge hisia zetu, hata mitazamo yetu tunapokuwa tunawatazama wazazi wetu mbele ya macho yetu, tunawatazama kwa jicho la rahma? Je, tunawatazama kwa jicho la kejeli, jicho la kuona kwamba hawakusoma si chochote si lolote, pamoja na kuwa wao ndio walikuwa sababu ya wewe leo kuwa daktari, wewe kuwa na kampuni, leo kuwa tajiri, wewe kuwa kadha kadha kadha. Yote hayo ni sababu ya wazazi wao hawa kupewa taufiki na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wamejitolea mahanga, wamejitolea maisha yao yote ili wewe uwe hivi ulivyo leo. Sasa je, utawarudishia fadhila kwa fadhila au kwa kukanusha fadhila zao? Allah mtukufu anasema wala tansaw alfadla bainakum, msisahau zile fadhila ambazo zilizokuwa juu yenu. Kwa hivyo mpendwa mtazamaji, kupitia kisa hichi nafikiri upata faida iliyokuwa kubwa kabisa kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatutaka tuishi na wazazi wetu kwa wema kama vile walivyotulea utotoni. Na kwa nini Allah mtukufu amesema waqul rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira, na ewe Mola wangu warahamu kama vile walivyonilea utotoni, kwa sababu kama vile ulivyokuwa we dhaifu, ujiwezi, mnyonge utotoni, vile vile wao hali yao imebadilika, imegeuka, wamekuwa madhaifu kama ulivyokuwa wewe utotoni. Na maana wao walikuwa wanakulia hadi sasa wameanza kupinda, wameshuka chini, na wewe vile vile ulikuwa dhaifu, umeinuka. Sasa wakati umeinuka, wao wamekuwa wamepinda, wamekuwa madhaifu, na wakati wewe ulipokuwa umeinuka, wakati wao walikuwa wameinuka, wewe ulikuwa dhaifu. Sasa wao ulipokuwa wewe dhaifu, walikutreat, walikulea, walikusomesha, walikukuza, walikuvisha, walikunywesha, walikuona kwa jicho la rehma, walikuhurumia. Sasa imefika zamu yako wewe, utawatreat vipi katika wakati wa udhalili wao, wakati wa udhaifu wao, wakati wa maradhi yao, wakati wa uzee wao, wakati wa ukongwe wao? Hivi je, aljazau min jinsi al-amal, Allah amejalia kwamba malipo ni sawasawa na kazi iliyofanya. Sasa wazazi wako malipo yao ni yapi kwa kazi kubwa adhimu kabisa uliyofanya katika maisha yako? Usio yule kijana ambaye alikuwa katika kisa chetu leo anakanusha fadhila, anaona kwamba baba yake ni jahili wakati amesoma mawili matatu. Hii tate tate, baba baba, mama mama, baba ndio kamfundisha, mama ndio kamfundisha, alikuwa hajui kusema chochote. Hal ata ala linsani hinun min ad-dahri lam yakun shay'an madhkura. Ulimpitia watu, ulimpitia binadamu muda mrefu, alikuwa si wa kutajwa. Sasa wakaoana baba yako na mama yako hadi ukabebwa mimba ya miezi 9, mama yako alipitia wahana na ala wahana, maradhi baada ya maradhi, ili wewe uwe hivi ulivyo. Alikuwa tayari kufa, wewe ubaki hai katika wakati wa kuzaa, machungu ya uzazi. Na namalizia moja katika wakati wa enzi za masahaba, alitoka Yemen katika nchi za mbali za Yemen kuja kwa ajili ya kutekeleza ibada haji, akiwa amembeba mama yake mgongoni, akawa anatufu naye akiwa mama yake amembeba mgongoni. Akamuuliza Ibn Umar, ya Ibn Umar radhiallahu ta'ala anhuma, je, nimempa haki yangu mama yangu? Akasema hapana, wallahi hujampa haki hata ukelele mmoja aliyoupiga wakati anakuzaa. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.